His dad might notice. Huyo akamuuliza, "Which dad? And I'm the dad." Oh, ule ndio alimwambia, "Which dad and I'm the dad."
You sure mimi ndio Baba Lewis?
Kwani wewe ujue ndiye Baba Lewis? Hebu tuende.
Ndiye ameandika hii. Ndiye ameandika hii. Nakuuliza, ndiye ameandika hii.
Siendi.
We. Sicheza na mimi.
Siendi.
Takugoga.
Siendi. Nasema siendi.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Sijui kama ni hey, habari zenu?
Jema jema bro.
Kwa salama madam? Kidogo sijui kama naweza ongelesha dakika moja. Tunaitwa Eastern TV eh? Cha pia nisalimie huyu. Si tunaitwa Eastern TV eh? Isi unaona tuko na ile kamera pia nyinyi mnaweza angalia. Kwa huko tuko na kamera. Eh?
Unachukuliwa hiyo kamera.
Tuna record tu ile kuombaomba subscribers eh? So nikasema niongee na watu. Unajua subscription moja wewe unaona uko na simu ya smartphone. Na plus hizi mbili inaweza nisaidia sana. Si ndio wazito?
Eh.
Tunaomba tu subscribers, watu tu subscribe kwa channel yetu.
Ni nini mnafanyanga hapo?
Tunaongea tu na watu.
Oh.
Ile tu ma interview tu kidogo kidogo.
Ah, aha.
So nimeona nyinyi wote nikasema niwaombe tu subscribers kwa ujumla nyinyi wote.
Sasa inakuanga na nini?
Ni chenye tunafanya, tunaenda tu tukiongeanga na watu. Tunauliza tu watu maswali ya ndoa. Mtu amekuwa kwa ndoa, ndoa iko aje, ku encourage tu watu mambo ya ndoa. Alafu pia si bure, kuna pesa kidogo tunapea watu. Kama nyinyi nimeona kidogo mmeshikana pale, nikasema maybe naweza ongelesha nione kama mtakuwa washindi, sababu tumetembea na hii pesa kwa muda.
Na kwa nini mnapeana pesa?
Si kupeana actually, je, tunafanya, umefanya vizuri ukaniuliza hiyo swali.
Eh.
Tuna gift watu.
Lakini juu mimi niko na haraka kidogo. Kuna mahali nangojewa.
Ni sawa, lakini tusubscribe kwa channel yetu inaitwa Eastern TV.
Si okay.
Shukran sana eh.
Asante.
Naona wako interested.
Eh.
So acha niwapee hii zawadi. Asante sana. Unaona? Ni wawili, wacha niongee na hao. So ndio nasema venye mmenipatia hiyo time hata kusimama si bure. Unaona, umesikia umeniuliza kwa nini napeana pesa.
Eh, kwa nini unatupea pesa?
Si kupeana pesa, chenye tunafanya, unajua siku hizi kwa hii maisha kumekuwa na changamoto mingi sana about mambo ya relationship. Sijui kama mnasikianga hivyo. Nasikia watu wanasema hivi, sema vile.
Eh.
Nimejijazia nikaona pengine nyinyi ni brother na sister ama ni mume na mke. Juu niliona mkishikana mikono mkavuka hivi.
Hapana, hii ni familia.
Ni familia.
Yeah.
So unaona hata nilikuwa right. Mi Mungu alinisaidia na kitu fulani, najuanga familia kwa umbali. Unaona? So pengine nikuita nani mzee?
Mimi naitwa Peter.
Peter.
Eh,
Oh, Peter. Na madam unaitwa nani?
Naitwa Alice.
kama Baba Lewis.
Alice.
Eh.
Baba Lewis.
Yes.
Ah, pleasure. Nikwambie kuna kitu moja watu wajaijua. Kujitambulisha kama baba ni kitu ya muhimu sana juu hata nakupea heshima.
Kweli.
Unashika?
Kweli.
So umesema hii ni familia.
Eh.
Hii ndio Baba
Huu ndio Mama Lewis.
Eh.
Lewis.
Huyu ndio Mama Lewis.
Oh, Mama Lewis. Nafurahia sana venye hata mmesimama kuweza kuongea na mimi. Na mimi sidanganyangi. Nasemanga kuna kamera yenye na record wapi?
Pale.
Pale.
Kule. Si ati mimi ni mwizi, mimi sijaibia mtu yoyote.
Eh.
Nilikuwa tu nataka munipe tu dakika 10 ama 5. Muongeleshe watu ambao ukikutana na wao hawezi sema ya kwamba hii ni familia. Unaona? Kama saa hizi nyinyi mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Hii miaka 7.
Saba.
7 good years.
Eh.
Miaka 7.
Congratulations mzee.
Thank you.
Congratulations Mama Lewis. Eh? Nyinyi ndio watu ambao mna qualify kuitwa ambassadors. Juu tumekuwa tukitafuta watu tunaweza waita ambassadors. Ukisikia ambassadors unasikia nini? Mama. Ama ni ile ya town?
Labda.
Ukisikia ambassador unasikianga nini?
Labda hiyo juu, labda niseme hiyo, ama basi na kupeleka mtu out of country.
Nataka tu munipatie dakika 10 niongee tu, uongeleshe tu watu wangu kwa TV yangu. Tuko na TV ambayo inajulikana kama Eastern TV. Na tumekuwa tukiongelesha watu kuhusu mambo ya ndoa. Tunaongea na watu, tuna encourage watu. Ningependa tu uniambie, alafu then si bure. Nataka kuwapatia shilingi 10,000.
10,000.
10,000 Kenya shillings. Haraka haraka.
Ndio ninauliza hii pesa unatupea nini?
Si. Okay, hii pesa nawapatia sababu kwa heshima yenu tu.
Eh.
Mmesimama. Unajua ni watu wangapi nimesimama kama umama ameenda. Unaona? Kuna watu wengi ambao nimesimamisha hii area. Hakuna mtu mwenye anakubali kusimama. Kwa nini nyinyi mmesimama? Sababu mko na heshima. Kwa nini niwaache bure basi? Sijui kama una get Baba Lewis.
Naelewa.
So si ati nawapatia ati bure. Unajua Mama Lewis anaona ni kama mimi ni mkora. Nairobi ni mbaya by the way. Ni vizuri hata mtu kujichunga chunga venye mnajichunga. Najua masaa yenu ni mbaya. Na Okay.
Si mbaya sana, hata ndio nilikuwa namwangalia. Tulikuwa tumetokea kibarua. Sasa tunaenda tu mdogo mdogo.
Okay.
Tunaelekea nyumbani.
Imagine unapata hatuna mtu anawapatia kijackpot 10,000 haraka haraka tu. Na ni maswali tu kidogo kama saizi. Kuuliza tu. Ningependa niwekee hii ni microphone. Hii si bomb. Msifikirie ni bomb. Nikuwekee ka microphone wapi?
Hapo.
Nini unaogopa Baba Lewis? Usiogope, siwezi kufanyia kitu mbaya.
Unajua ni kitu mtu alikuwa ametarajia sasa.
Acha nikuwekee nawe Mama Lewis.
Nilipata. Aha.
Niwekee hivyo. Nikuuliza tu. Tutembee tu pale kidogo tu, niende niulize tu maswali mawili matatu. Kama saizi mlikutana aje?
Mimi tena kwangu na bibi yangu nilipatana naye tu akitoka church. Vile tu kwa barabara vile tu tumepatana na wewe. Nikaona huyu madam, mimi muongelesha tu juu sasa nilikuwa nimekaa kama sina mtu.
Ehe.
Kamuongelesha, tukaongea tukaongea.
Ehe.
By the way akaniambia siku ya tu date.
Haya.
Sasa tukaenda hivyo, tukaanza kudate.
Kwanza kudate. Oh.
Yeah.
Hey. Wewe ulikuwa unangoja kusimamishwa?
Ah, siku anatarajia kusimamishwa, lakini time tulipatana na yeye nikasikia maneno yake, nikamwambia another day.
Ehe. Oh.
Sasa hiyo siku ikifika, ndio tu tukaendelea tu hadi tukakuwa sasa baba na mama.
Aha. Oh.
Eh.
So mtoto wenu wa kwanza ako na miaka mingapi?
Kuna miaka 4.
4.
4 years.
Eh.
Oh yes.
Nataka tusimame hapa sababu ile kamera.
Mm.
Tuko sawa? Ule ndio anaitangwa Jesse, jamaa ambaye tunafanya kazi na yeye.
Yeah.
Na sisi tunafanya kazi yetu tukiwa very transparent.
Okay. Eh, eh,
Unaona? Ningekuwa mbaya ningeenda huko kwa kichaka kichaka, lakini mimi nafanyanga, si unaona hii sasa hapa, hii ni kampuni ya security.
eh,
Unaona? Sasa mimi siwezi ibia mtu yote, siwezi fanya kitu yote mbaya.
eh.
So niulize, kwa these 7 years ambazo mmekaa pamoja, umesema mko na Lewis ambaye ako na, ni Lewis ndio
Mm, mm.
Eh,
first born,
Yeah, Lewis.
Lewis eh.
ako na 4 years.
Eh.
4 years.
Mwingine
Joy.
Joy 2.
ako na miaka ngapi? 2 years. Two na mnapanga kuongeza ingine.
Eh.
Kuuliza.
Unajua mtoto ni baraka.
Yes.
Sahii kwangu maisha ni ngumu.
Mungu akisema
Eh, anajipanga lakini kwangu mimi nasema sahii hapana. Hapana, sahii hapana.
Yeye ndio anataka, wewe hutaki.
Eh, ndiye anataka, mimi hapana.
Mimi nakuaga baraka Mungu. Na mtoto akikuja hatuwezi atuseme ati.
Mimi hapana.
Kwani Baba Lewis unataka kufikisha ngapi?
Ai, sasa unajua nimezaa baba yangu na mama yangu, sasa ninataka nizae sasa wazazi wake.
Na kama yeye hataki kuzaa mama yake.
Mimi niko sawa tu.
Uko sawa?
Eh, mimi niko sawa. Hiyo hao wawili niko sawa.
Kwani kuzaa ni ngumu aje hadi siku hizi mademu wengi.
Ah ah, sahii mimi niko sawa na hao wawili. Eh, eh.
Niulize, there are so many people ambao saizi nimesema kwamba tuko na watu ambao wako Germany, wako Italy, wako South Africa na ndio wametupatia hizi zawadi. Sitaki tusimame kwa gate, unaweza kuta kuna umbwa hapa hapo hapo hivyo sababu ya gari.
Mhm.
Songa tu mbele Mama Lewis hapo hivyo.
Mhm.
Nataka tuangalie pande hii sababu ya kamera.
Mhm.
Hiyo kamera nataka iwamulike tu vizuri. Mnapendeza, mnakaa vizuri. Na sijui mmetoka wapi sasa?
Nimetoka kuhaso.
Tumekuwa kwa hapo.
Oh, mahaso haso.
Eh.
Mhm.
Unaona sasa mmepata kismat.
Eh.
Unafanya job gani hapa?
Sisi tunatoka tu huko tunafanya pamoja.
Mahali Oh.
Eh.
Hakuna haja mdisclose basi ndio
Eh.
Eh.
pengine inaweza kuwa, unajua Mungu ndio anapeananga kazi.
Eh.
Eh.
Inaweza kuwa ni mjengo, inaweza kuwa ni kuuza uji.
Mhm.
Bora ni kazi.
Bora kazi ni kazi eh.
Eh, bora kazi. Eh.
Hata huyu naomba. Mzee, habari yako? Kwa heshima tu. Mimi naitwa Samaritan, we work with Eastern TV. Na kwa heshima tu we are capturing people na tunawaomba subscribers from Eastern TV. So venye nimekuwa na smartphone, ingia pale kwenye YouTube, tafuta Eastern TV, subscribe. Alafu utapata interview nzuri kama hizi. Sijui kama nimekukwaza. Shukrani, shukrani sana.
Asante.
Unaona sasa unaomba subscribers na heshima.
Mhm.
Mtu
Eh.
Eh.
kama huyo sijamtukana.
Eh.
Unawaambia tuko na watu ambao wako Germany, wako Italy, ambao wamekuwa wakitu support.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu anakutumia 3,000 anakuambia ukipatana na couple ambayo ni nzuri wapatie pesa.
Mhm.
Unaona? So leo nikajipata niko na do.
Mhm.
Nikasema wacha ni simamishe simamishe hapa, watu wananiona, shu. Mwingine ananiona, shu. Lakini nyinyi kwa heshima ambayo mmenipatia, hamnijui, mjai niona, it's the first time you've seen me, mmesimama.
Mhm.
Na mimi nataka kuwapatia pesa.
Mhm.
Kuuliza tu kwa heshima.
Mhm.
Miaka ambayo mmekuwa pamoja, mshaikosana?
Hai, bro. Hey, na mtu sio sister yako. Eh? Kwa nyumba lazima.
Hata umeuliza jibu mzito. Kukosa kukosana. Ah, hiyo ni lazima.
Nikuuliza, unajua nikuuliza sababu
Hiyo ni lazima.
Hiyo lazima.
kuna watu niliuliza wakasema, ah, mimi tulikosanangi na bebu wangu. Unajua kwanza ukiitwa jina, ha?
Hai.
Ukisikia jina kama hizo ndio unajuanga hapa kuna red flag. So makosa kama gani?
Kukosana. Sana sana bibi yangu huanga mimi ananikosea. Unaonaga kitu kama ni kitu petty, lakini nakuanga hiyo kitu ikiingia vile tu anarudia mara ya kwanza, mara ya pili, saa zingine unaingia tu mpaka kwa nyumba hivi. Bado wako tu na shughuli zake, hata shughuliki venye mtoto anafanya huko kwa TV, kwa meza, mtoto hajavaa sweta, hata vile tu alitoka kwa shule, hata unaona hata vitabu zimekaa hivyo, hata haja nini. Unamwambia mara pili, mara tatu. Unakasirika kwanza, unatoka unaenda.
Oh, hizo ni makosa zile ambazo ziko kwenye nyumba. Yes. Na ashakosa.
Unajua hata kama anaingia kwa nyumba anapata shughuli zangu for more than 40 minutes nimekuwa nikipigia simu, ashiki.
Ni kweli.
Sasa ashiki, achukui kuniambia kwa wapi, anagojea akiingia kwa nyumba mimi nicheke. Ama
For how long has it been happening? Imekuwa ikifanyika kwa muda gani sasa?
We, nikwambie kitu kama 2 years hivi, juu tumekaa 7 years.
Okay.
Kitu kama 2 years hivi, hiyo ilikuwanga smart sana. Juu sasa hiyo kwa mwaka nini ndio sasa hata katoto kalikuwa ndio hiyo.
Mmejuana juana, mapenzi ni moto.
Hiyo haikuwa nini.
Lakini wakati mmekaa kaa.
ya, sasa unajua sasa unajua time tulikuwa wawili, sasa unajua nimekuwa watatu.
Kuingia sasa mtoto sasa mwingine sasa tukawa nne. Sasa
But nimefurahia kuona mna walk pamoja. Ni nini huwanga inawapeleka pamoja hadi mnajipata that you are in a relationship together, hadi mmeamua kwamba mtakaa pamoja na mnatembea pamoja hata kukiwa na hizo differences zote? Ni nini?
Sana sana mimi vile tu nafanyanga sasa hii sasa unaona tulipata kibarua mahali pamoja, sasa ndio tuko pamoja. Saa zingine hatukuangi ati pamoja hivi
Oh, so kibarua ndio imeweka pamoja.
kwa saa hii.
Kwa saa hii
Lakini sasa tukiwa niko hapa na yeye ako huko, tunapatanaga tu kwa nyumba.
kila mtu anajua.
Sasa mtu akiwa hivi hivi, sasa unaona hata hiyo ingine ile makelele ulikuwa unauliza kwa nyumba, kwanza sasa inakujia hapo.
Yeah.
Saa zingine nimechelewa mahali nilikuwa na yeye sasa unakuta shughuli zake hivi hivi, sasa unaona kitu kama hiyo.
Sijui nitauliza swali personal, sijui mtaichukulia aje. Mshaipigana? Sijui kama nimegonga pale ni.
Anataka kukumbusha.
Nataka kunikubuza lakini lazima tumwambie ukweli.
Ah, tuongeeni ukweli.
Ni ukweli.
Ilikuwa
Mshaipigana? Mkipigania nini sasa? Na venye mnakaa vizuri mtapigania nini?
Sasa unajua uko na familia hata wewe nikuulize.
Na mbona unatuguza hivi?
Ah, mnakaa vizuri
Oh.
Hata uko na familia nikuulize.
unajua Mama Lewis. Ehe.
Wewe uko na familia?
Mimi? Yangu ni complicated. Nilikuwa nayo. Mambo ikafanyika. That's why nataka kupata hii. Nijue venye ndaingia kwa. Sasa ndio na plan plan hivi. Kuona kama ndaingia ingia kwenye ndoa tena.
Acha tuachane na hiyo story, tuende ingine.
Like, tumwachane na
Bibi akiwa kichwa gumu.
Tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo story.
wacha aongee, si
Hapana. Tuongee story ingine hiyo, acha tuachane tu.
Oh.
Tuende story ingine.
na niulize. Kuna watu wengi sana ambao wana watch sahi. Na mtu amekuwa kwa ndoa for one year, amechoka. Ungependa kumwambia nini? Pengine ako pale anakutazama. Angalia tu hivi Baba Lewis, tuanze na Baba Lewis, alafu tuende kwa mamake.
Vile tu ningetaka kumwambia hakuna kitu kwa mboma ikosagi makelele. Awe tu na kuvumilia na ajue venye tu alikuwa wasichana na vijana wakipatana, hiyo akiwa boyfriend na girlfriend. Hiyo kitu aitimize tu iwe hivyo. Hata hii ingine anaona hapa aiweke kando.
Okay.
Sasa akiona huyo bibi yake asione ati ile kuzeeka ama aone nini. Aone tu vile tu alikuwa kijana msichana.
It's your turn.
Hivyo tu.
Wow. Hivyo tu venye amesema.
Hivyo tu venye amesema.
Unaweza kaa kwa ndoa na hampendani na mtu na mko katika ndoa.
Well, kuna kitu inakuanga hiyo. Well, kuna best wangu mmoja vile tu naongea mambo ya boma, na huyo best anakaanga na huyo bibi yake, ananiambianga isipokuwa ni hao watoto huyu angekuwa ameenda,
Isipokuwa ni watoto angekuwa shani.
isipokuwa ni watoto angekuwa ameenda.
Na yenu isipokuwa ni nini?
Sisi
Mapenzi tu bado iko hata kama
Nikuuliza tu. Mapenzi
mapenzi iko na sasa, na tuna ile sasa ya kulea watoto wetu na kuwasomeza.
haijaisha, iko tu.
Sasa yetu iko, sisi ati tuseme ati ni watoto, sisi hata ni kupanga maisha yetu.
Iko kwetu iko.
Kwa hivi Baba Lewis, eh? Kuna kitu moja nataka tufanye. Mimi Unaona hizo tu vitu kwenye kuna kaa ni kama kuna uoga, mnaogopana nini nini nini. Nataka mkitoka hapa, mkienda nyumbani, you work on your relationship because mmepatana na mimi. Na venye nikipatana na mtu, mimi maisha ya mtu mwenye nimepatana na yeye na making sure nimebadilisha maisha yake. Mimi siwezi taka tukue mko kwa relationship alafu kuna hizo mambo mambo ati oh nini nini nini, because mapenzi itaenda hivyo naifanya nini?
Ishe.
Ishe. Na nani wataumia?
Watoto.
Watoto wenu ndio wataumia.
Na watoto ndio wataumia.
Watoto wenu ndio wataumia. So fanyeni hivi. Learn to solve your differences na mlearn ku cultivate mapenzi yenu iendelee kuwa moto moto. Sikia Mama Lewis. Hivyo ndio mtu hufanya kwa mapenzi, hadi mapenzi inakuwa mzuri.
Nasikia.
Ndio.
Unanielewa?
Aha.
Mimi nataka kuwapatia 10,000. 10,000 Kenya shillings. Mtafanyia nini 10,000? Tuanze na Mama Lewis. Wewe ndio bibi mwenye nyumba. 10,000 utafanyia nini?
Mimi sasa kama ni hiyo 10,000 kwangu, najua hatuishi kwetu, ni kurent.
Yes. Oh.
Kwanza tutoe ya rent. Hiyo ingine sasa tufanye shopping.
Okay. So rent ni pesa ngapi?
Rent ni 5500.
555. Alafu 4,000 ibaki.
Si sasa hiyo tutajipanga ya kukula.
Mzee umepangaje na 10,000?
Unaona sasa kuna mahali unifikiriangi. Unasikia? Kuna kitu hataji.
Unasikia? Nyinyi hamko pamoja. Nyinyi hamko.
Kuna kitu hataji.
Ehe.
Juu hiyo kitu anajuanga lazima iwe obvious.
Ehe.
Hakumbuki ati kuna school fees, hiyo hakumbuki.
Eh. Hiyo akumbukangi. Unajua wamama husema wazee ndio wanasomesha watoto na
Hata
Si watoto ni wao.
sijui kwa nini.
kitu ikiletwa, akiletwa karatasi na mwalimu
Si ni wewe ulizaa? Nyinyi si ndio
Si yeye ndiye
pelekea babako.
mnasemanga rawi si yako.
alitaka nimzalie.
Ehe. So watoto si wako.
Ni wake juu jukumu si ni kwake.
Mungu wangu, kwani kunaendanga aje?
Sasa unajua mimi kazi yangu ni kulinda hao watoto, si ndio?
Okay.
Si kusomesha, ni kuwalinda.
Kuwalinda.
Hawa wakikosa mahali pa kukaa, si shida ni kwangu.
Ehe.
Sasa ndio maana nafikiria mambo ya school ya rent na kitu ya kukula, school fees ya jipange.
Rent. Mzee jikakamue Baba Lewis.
Kuna kitu inakuanga smart sana na huyu bibi yangu. Hivyo tu umesikia amesema. Juu hata yeye akienda kibarua, sasa unajua kazi ya kibarua haipatikanangi kila wakati.
Ni kweli ya.
Ni leo leo hivi, hata saa zingine hewa huanga tu anaitiwa hata kwenda kuvua mahali.
Yes.
Unaona? Kuna kitu najua kwake. Hivyo amesema ya chakula.
Ehe.
Hata kama sijakuja na kitu vile mzee anakujaga na bag hivi, huanga anajitahidi kabisa hiyo kitu anafanya.
Nikwambie kitu moja, nimefurahishwa na kitu moja. Umesema as something positive about your wife. Ni nini yenye uko nayo positive about your husband? Juu nyinyi nimekuwa tu nikisikia unarushiana maneno, ni kitu mzuri tu uko nayo about your husband.
Mi yangu ni venye ni juu ya watoto school fees.
Okay. Kulipa school fees hiyo ndio kitu Kama angekuwa analipa school fees.
Hiyo ni kitu ya maana kwangu. Inanifurahisha. Tunafanya nini na yeye?
Guy.
Wangu guys.
Guy.
Mwenda hizo school fees mzee, sijui kama nyinyi mnaelewa Kijapanese, mimi naongea Kijapanese at times eh. So
Hapana, si unajua kila mtu na jukumu yake, si ndio?
yes.
Sasa kazi yake si school fees, watoto wasome, si ndio?
Hiyo ndio kitu inakufanyanga una feel.
Wasihangaike kama sisi, at least wakikuwa wakubwa tuwaonange, wengine ni mabankers, wengine ni maengineer, sio kama sisi watu wa vibarua.
Si wasomeshe watoto. Hiyo ndio itakufurahisha.
Hiyo ndio inanifurahishanga.
Na yeye venye amesema kitu mzuri. Haki sijui nyinyi mnatakanga aje. Ladies mnatakanga aje? Mnatakanga aje? Mkifurahishwa hivi muonange vitu mzuri. Unaona? Ni nini kitu mzuri ashaye kufanyia apart from kusomesha watoto ukafeel ah, amefanya kitu poa?
Ni mingi.
Taja at least moja, ile moja yenye alifanya.
Ni mingi, ni mingi.
Si utaje tu moja. One thing.
Weka kujua ni mingi.
Na hapa kwa watu wako blessed. Wazito. Ni aje? Nigoteeni tu. Mimi naitwa Samaritan from Eastern TV. Tunaambia watu watusubscribe kwa YouTube channel yetu. Na kamera ndio ile. Ni mtu wako? Ah bro. Si nikuuliza tu kwa heshima. Na sisi tunafanya ile kuangalia angalia watu, kuojoji watu ambao wako kwa relationship. Kwa nini amehepa hivi? Acha kutuambia ukweli umemruka. Si mtu wako. Subscribe pale kwa Eastern TV eh. Shukran, shukran. Huyu amerukwa. Amerukwa. Lakini nashuku na unaweza kutaka si mtu wake. Anyway, lakini wanakaa vizuri sana.
Watu.
Wanakaa vyema vyema vyema. Anyway, nataka muende nyumbani na nimesikia huyu akisema ya kwamba sitaki kuchukua dakika mingi zenu. Nimesikia akisema kuna kitu mzuri ushaimfanyia. Taja tu moja. Apart from kusomesha watoto.
Si ananipenda.
Hiyo tu upendo.
Si ananipenda. Nothing else.
Wow. Niulize swali. Hii miaka mmekuwa pamoja. Ushaishika simu ya mzee wako?
Hapana.
For 7 years hujawahi?
Sijawahi.
Kwa nini?
Sometimes nakuwa na password na I don't shook him. Simshook.
Ushukiwi. She doesn't shook you. Nimesikia kizungu mpya. Na ushishika yake.
Hata mimi siwezi shika simu yake.
Kwa nini?
Eh, hata saa zingine.
Nimetaja mambo ya simu, huyu roho ikapiga. Sikia.
Hai, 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 hai.
Sikia, sikia.
Kwa nini?
Hadi umeona hadi macho imechange.
Kwa nini?
Kwani ni nini?
Hai.
Nimetaja mambo ya simu ikakuwa miaka yote 7 mjawahi.
Hata ile tu nilisikia mara moja ni hivi tu kumpatilia kama anafua kuwa hapo nje kushika hii kuna mwenye anakupigia. Hiyo tu, lakini sasa saa zingine hata nikiingia kwa nyumba nimepata kama amepea mtoto anacheza na simu. Sasa hata ikilia saa zingine mtoto anampelekea kwa jiko. Sasa simu yake hata anashughulika na nini? Eh?
Hii mtu wangu lazima nichukue kasimu niangalie angalie.
Uchambue.
Wewe umemsave aje? Kwa simu yako eh.
Anyway, my wife.
My wife kwa simu yako.
My wife. Yeah.
Wewe umemsave aje?
Sijamsave.
Hey, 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 hey. Hujamsave?
Eh.
Kwa nini?
Sinajua namba yake na kichwa.
Mwadhani. Ai, bro.
Eh?
Hii ni mambo kwa miaka ngapi sasa hujamsave? Tuongee ukweli, Mama Lewis.
Kitambo nilikuwa nimemsave, lakini wakati simu ilipotea, wakati niliplace line, sikusave juu namba nilikuwa nimeishika.
Jesus Christ. We. Na wewe unajua hujasave ama bora wewe unapigana na mama.
Sasa mimi hata sisikii simu yake, hata sijui venye manga amenisave.
Na wewe umemsave jina mzuri.
Hata nimejua saa hii. Nimejua saa hii saa hii.
Wewe umemsave my wife.
Yeah.
Si mimi ni bibi yake?
But wewe unafaa umsave my husband.
Hapana, mimi niko na namba yake kwa kichwa.
Unaijuanga?
Eh, off.
Unampigia wewe lipa school fees.
Hapana, si analetaka pesa ya school fees jioni. Eh, na mimi asubuhi napelekea mwalimu.
Eh.
Okay. Mmenishtua.
Usistuke.
Mmenishtua. Kama kuna kitu mmefanya kwa hii barabara ni kunishtua. How can you not save your husband for 7 good years? Kuna wakati ulikuwa umemsave?
Kitambo ikapotea.
Alafu simu ikapotea.
Eh.
Sasa ukasema utamsave.
Si namba ilikuwa kwa kichwa.
Okay, have you saved your mom kama ako? That is.
Yes, yes.
Umemsave aje?
My mother.
Your dad?
Sina dad.
Hauna dad.
Yes.
Pole kwa hiyo.
Eh.
So venye umesave between your husband and your mom, who is more special?
Hey. Hiyo swali ni gumu.
Nikuuliza.
Guy.
Okay, ndauliza hivi. Tuseme Mungu awabariki na siku moja Mungu atawabariki.
Eh.
Mm.
Semeni amen.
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 Mkuwe na gari.
Mm.
Wewe wakati mmebebwa kwa kitu, unaweza kubali mama yako abebewe hapo mbele ama wewe ubebee mama, ama your husband akae mbele kama wewe ndio driver. Utakubali your husband akae hapo mbele ama mama?
Gari ikiwa ya nani sasa?
Gari kwa yetu.
Gari ikiwa yako, yenu, ya tuseme yako.
Kwa yetu.
Yes, na kuna wengine hapa. Kabla unijibu hiyo swali, wacha nigotee hapa. Wazito, niaje? Patieni nigoteeni tu kidogo. Mimi naitwa Samaritan. Tuko na kamera pale, tunaomba subscribers. Tunajiita Eastern TV.
Eastern.
Eastern TV. Ni mtu wako? Ni mtu wako? Si kuna kitu tuna hey.
Ah, si leo.
Zile ati zile huyu muangalie sasa.
Naona huyu jamaa vile ametense.
Hajaanza kuna.
Ni kuchoka bana.
Hao. But mnakaa fiti. Mnakaa poa sana. Napenda kuona watu wanapendana.
Eh.
Na I wish watarudi tena. So nataka tufanye hivi. Nataka tufanye kitu simple. Nimekuuliza, jibu swali yangu then we go to the next question. Unaweza beba nani hapo mbele?
Naweza tu beba huyu.
Umefikiria sana. Niko very sure ungesema your mom.
I love my mom.
And you love him.
Mi penda mama yangu.
And you love him.
I love my husband too.
Okay, nataka tufanye kitu. Umesema hujaishika simu yake.
Sijawahi.
Au hujaishika simu yake. Leo hii mtu tu from nowhere akuja akupea motion yako akwambie, niliona Baba Lewis akiwa na kamtu kule nje, unaweza fanya nini? Akupee tu motion yako akwambie, hey, nimeona Baba Lewis akiwa hapo job akifanya fanya job, kuna kadem kamekuja hapa ama niliona Baba Lewis akiwa, unaweza fanya nini?
Siwezi chukua any action, but ni kutulia tu nifanye uchunguzi yangu. Eh.
Unaweza tulia tu na ufanye
Uchunguzi yangu.
mapenzi kama hii yake ni mzuri. Unaweza fanya nini Baba Lewis? Ukuje tu upewe motion that your wife alionekana na mtu kule nje, ama upewe tu udaku. Sijasema ndivyo wanafanya. For example, unaweza fanya nini?
Kuna kitu kwanza hata mimi naweza fanya. Kwanza ni mwanaume ananiuliza ama ni msichana?
Yes, uambiwe hata dem, tuseme dem amekuja amekwambia, nishaona Mama Lewis akifanya kitu fulani, unaweza fanya nini?
Yeah. Unaona kuna demu wengine huanga anaweza kuja tukosane na Mama Lewis akiwa na nia ya kunini, ndio?
Ehe. Agenda yes.
Ama mwanaume akuja akiwa na nia ya Mama Lewis akuja sasa aliharibu kichwa ndio tugombane na Mama Lewis.
Yes.
Ndio apate chance ya kuingilia.
Ya kuingilia.
Sasa hiyo vile tu mama amesema, hiyo lazima kwanza urelax, uchunguze pole pole mpaka ujue kama ni ukweli.
Ujue kama ni ukweli before you make any You see, kwa YouTube channel yetu ama kwa TV yetu tunapenda kujua ways of nini on how to solve conflict ama conflict solving resolutions, eh?
Any action.
Venye tunafaa kusolve conflict ikitokea kwa nyumba, venye tunafaa, unaona hiyo venye umeniambia, kuna mtu anaweza ambiwa hivyo atoke tu na panga, nimeenda kumkata, unaona? It's always good to be sober when you are making decisions. Nilikuwa nataka tufanye kitu simple, eh? Sababu sitaki kuwakalisha hapa, muda umeenda. Nilikuwa nataka kufanya tu kitu. Najua hujawahi. Hii ni qualification tu ya mwisho. Ya mwisho tu. Ndio niwache mwende nyumbani. To confirm kwa simu yake na kwa simu yako venye umemsave. Si umesema umemsave my wife? Tuone. Na wewe tuone venye tu unasema venye hujamnini, hujamsave. Tuone kama ni kweli. And then mimi nitakuwa nikiwapatia 10,000 Kenya shillings haraka haraka, watu waende shughuli zao.
Sasa unataka simu?
Si mimi nataka, nataka tu kuconfirm. Aki unaiput ni kama nataka kuiba simu.
Hii yangu iko hapa. Ndio hii yangu, ndio hii yangu.
Simu yako ndio hii. Good, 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 good.
Hii yangu iko hapa. Hebu leta kwanza.
Hata umetoa password. Nisaidie na yako. Ni nini roho inapiga? Au si delete kitu. Ah, hamna smartphone.
Hatuna.
Ai, sasa hii kazi yetu ya nini sasa ukienda na hiyo yaguke sasa saa nyingine ikiwa juu. Si hata ona mguu yangu ina nini kidogo.
Oh. Au kuangusha angusha, oh.
Ni Ah.
Job zenye mnafanya haziruhusu watu kukuwa na simu simu.
Although iko ingine kwa nyumba. Sasa hiyo ndio vanga sana sana inacheza na watoto iko.
Oh. Hiyo ni ya kucheza na watoto. Hii ni ya kazi. Hii sasa ndio unapigiwa mara mingi.
Yeah.
Unajua sitaki tuseme ya kwamba hii simu ni ya nani, mimi sijui ni ya nani. Unajua hizi simu zinatoshana. Zinafanana. Yenye tu itakuja ndio ndaangalia kwanza. Hii ni ya nani?
Ya mzee.
Hii ni yangu.
Haya, tutaangalia na wewe. Na mimi acha niwaambie kitu. Kama kuna kitu yote unafanya mzee, unasema tu sana. Kuna kitu yote unafanya?
Ai ai ai.
Nikuuliza tu.
Sasa moyo wako ikiwa ni moja, unaweza kanisa watu wawili.
Ehe. Ah, nikuuliza, unajua tunaweza ingia kwa hii simu tukute Jabi. Tukute Wamboi.
Sasa hiyo aje, hata kama anajua M-Pesa yangu pin, ni nini ingine naweza ficha hapo?
Eh? Ehe. Yeye anajua M-Pesa pin yako.
Ati anapatianga mtoto, endea kwa duka.
Kwani kuna kitu yake na ama yangu?
Enda kwa duka ununue.
Kwa hivyo ulinidanganya ushikange hii simu na unashikanga.
Ah,
Anachukua anapatia mtoto, enda kwa duka ununue.
Ah, wacha ajiongee, unashikanga hii simu.
si yenye time natumia M-Pesa napea watoto pin. Naambia mnunue na simu ya baba yenu. Nawapea pin.
Okay. Unajua mi wanawake siwaaminingi sana.
Hai.
Unaweza sema ati shikangu na ukuta inashikangwa. Ii.
Sasa ni umelala?
Unaweza kuta saa zile umelala. Ama unajua nishaona mtu anaamka hata anakaa chini. Alafu anaanza kulia usikiange na saa hiyo ni usiku wa manane. Unaamka unamuuliza babe ni nini? Alafu saa hiyo analia. Kisu iko hapa. So hujui unaweza amka upate una shingo.
Na hiyo inakuanga hiyo.
So mimi nasemaga watu waache kucheat.
Wakati inakuanga hiyo.
Nataka tuangalie na wewe. Tuangalie na wewe. Hizi simu tunaziangalia pamoja. Inbox iko na kitu?
Haina.
Send.
Haina.
Hiyo.
Haina.
Na si ati nimedelete ile haina.
Ai, kwani hii nanga?
By the way, hata imeshinda kwa nini kwa bag yake.
So anajua kila kitu. Acha tuangalie hizi call logs.
Nataka kusema mimi ndio nimedelete.
Ah, mimi sijasema hivyo.
Ama oh, yeye ndiye nauliza kama anafikiria mimi nimedelete juu.
Hapana. Nikumwambia hakuna kitu imeingia na hakuna kitu nimetuma.
Huyu Gatete ni Gatete Njoroge.
Huyu jamaa tunafanyaga na yake kibarua.
Unajua, nimeona Gatete nikashindwa, kwani unajua unaweza kuwa unafanya kwa media na hatujui.
Hapana.
Oh.
Unajua huyu jamaa ni best yangu Gatete Njoroge.
Huyu anawekanga vioo.
Oh.
Huyu ni fundi wa vioo.
Ni jina yake hiyo Gatete. Mimi nafikirianga si majina hizo, kumbe ni za ukweli. Gatete Njoroge.
Anaita kwa Tete Njenga.
Oh, Gatete. Gatete ni jina ya Kikuyu.
Angalia call logs, eh? Nipatie namba zako tatu za mwisho. Tatu za mwisho.
095.
95.
095.
Kwani hata mpigianangi simu au mnashinda pamoja?
Sasa kama ni leo, saa leo tunapigiana saa ngapi?
Eh? Kweli. Unasikianga aje kama amekuita my wife? Unasikianga aje?
Si mimi usikia poa juu mimi ni bibi yake.
Na sasa sio msave my husband. Umsave at least my husband.
Sitakupromise but nitajaribu.
Unajua mimi hata sitaki unipromise. Huyu ndio mzee wako. Mimi sasa mimi
Oh, nitajaribu basi, nitajaribu.
Simu yako hii kama anashindanga nayo,
Yeah.
nipatie namba zako tatu za mwisho.
8.5. Nĩratũrora thaa ciana itikaumire cukuru tukore twĩ bara.
Naweza ongea naye kidogo.
Sawa.
Baba Lewis,
Yes.
wewe umetoka pande gani ya Kenya?
Mimi ni hapa hapa tu Kiambu.
Oh, wewe ni wa Kiambu.
Yeah.
Nataka tuongee kidogo sababu ja tusimame hapa. Ushai suspect bibi yako maybe kuna mpango wa kando ama kitu kama hiyo? Songa tu pande hii.
Ai, sijawahi. Sijawahi hata.
Na hiyo upate yako na mtu unaweza fanya. Unasema unaweza fanya nini?
Nakuelezea tu kwanza nikuchunguza mzuri mzuri mzuri.
Shika hii.
Pole pole nichunguze pole pole.
Hiyo ni yako. Nimepitia simu yako.
Kwani kina shida yote?
Hii simu hujaishika.
Ai, sijawahi.
Mimi nimeshindwa kwa nini amenipea hii simu. Mimi sijui ni nini. Najua Mungu anafanya kazi kwa njia mingi. Nataka nikusomee message.
Kwani kuna shida yote?
Acha nikusomee. Nimemsave kama church elder. Ambia, "I will take Lewis out next week." Huyo akamwambia his dad might notice. Huyo akamuuliza, "Which dad? And I'm the dad." Au ule ndio alimwambia, "Which dad? And I'm the dad." Akamwambia, "Whatever happened between us should remain a forgotten story." Akamwambia, "I love." Hii ndio nimeona.
We.
Soma tu hiyo vizuri. I will take, soma hiyo. I will take Lewis. Sitingizike mikono, mambo ambayo inafanyika. Lewis ni mtoto wako.
Which dad and I'm the dad?
Unaona ameanzaje?
Which dad? And I'm the dad.
Which dad and I'm the dad. Akamwambia, "Whatever happened between us should remain a forgotten story. I love." Church elder ni nani? Anaenda church gani?
PCA.
Na wewe?
Msiendagi chacha. We.
Lewis ako na miaka ngapi?
Lewis ako na 4 years.
4 years. Ushi suspect anything? Usitetemeke bana, naona una shake. Unajua ni vizuri.
Bro.
Mimi nimekusaidia tu.
We.
Alice,
Hai.
uko sawa?
Kabisa niko sawa.
Yeah.
Kwani kuna nini?
Nataka kukuulizaje?
Niulize.
Tumekaa nawe miaka ngapi, Alice?
7.
Miaka 7. Unajua nakuamini kabisa.
Kabisa. Kwa nini? Mbona unaniuliza hivyo? Si najua unaniamini.
Mimi mwaga nasomesha watoto wako.
Hiyo ni ukweli.
Kuna kitu nakosanga kwa nyumba?
Hakuna. Wewe unipea kila kitu. Kwani amekwambia nini?
Nikuulizaje?
Amekwambia nini?
Sikiza nikukuulize vile nakuuliza. Church unatokanga saa ngapi?
Church. Si saa 8.
Kuna mkutano ingine inakuanga hii katikati ya kuenda church?
Hapana. Kuangi na mkutano ingine isipokuwa kwenda church.
Kutoka Monday mpaka Sunday. Hii siku za katikati kuanga mna fellowship mnaendanga?
Fellowship?
Yeah.
Hapana.
Hamuendangi?
Nakuuliza kwani amekwambia nini?
Kwanza tulia. Na kuna wakati nilisikia ati ulichukua kitambaa ati unaenda ile ya guild. Ha?
Itakuwaje sasa?
Nilikuwa nimekutuma kwa hawa mama wa guild juu tunapaka kwenda kwenyu.
Nauliza maswali mingi ni ya nini? Nakuuliza amekwambia nini? Si uniambie venye amekwambia.
Sunday ulitoka church saa ngapi?
Nimesema saa ngapi? Nimesema saa 8.
Saa 8.
Eh.
Ukaenda wapi?
Si tukarudi home na watoto.
Alice. Baba Lewis ni nani?
Baba Lewis ni nani? Si ni wewe? Ai?
Nakuuliza Baba Lewis ni nani?
Si nimekwambia ni wewe. Kwani ni nani mwingine? Amekwambia nini? Mbona hutaki kunijibu? Amekwambia?
Are you sure mimi ndio Baba Lewis?
Kwani wewe ujue ndiye Baba Lewis? Hebu tuende.
Hii simu ni ya nani?
Simu yangu.
Hii simu ni yako?
Eh.
Wacha na simu. Simu yako.
Hebu leta simu yangu.
Simu yako. We. Soma hii.
Nini?
Soma hii message. Huyu ni nani?
Hebu nisome.
Church Elder ni nani? Unajua nitakuslap.
Hebu nione kwanza.
Nisa kuwa kwa maisha yangu.
Kwanza nione hiyo message unasema.
Nakuuliza Church Elder ni nani?
Si Church Elder ni Church Elder.
Ni ameandika hii. Uisome. Ni ameandika hii.
Hebu nione.
Ni yeye ameandika hii. Ni yeye ameandika hii. Nakuuliza ni yeye ameandika hii. Eh?
Kwani uko na baba Lewis wangapi?
Unifanya mtoto aje wewe? Eh? Huyu ni nani? Na amesemaje? Eh? Nanyamazia? Eh?
Sasa unataka kunifanyia nini mbele ya watu?
Tunaenda saa hii saa hii kwa Church Elder.
Siendi.
We. Sicheze na mimi.
Siendi.
Takugoga.
Siendi. Nasema siendi.
Taenda.
Siendi.
Alice, tunaenda huko saa hii saa hii.
Siendi. Siendi. Hebu achana mimi. Siendi.
Siamke.
Siendi.
Usimpige tu mzee. Unajua ni mambo ya
Siamke.
Siendi.
kuongea. Si ungemwambia baba
Asema siendi.
We.
Lewis nani?
Yai kuhusu sawa?
Nimekwambia siendi.
Amka.
Siendi.
Amka. Amka.
Unafikiria mimi naenda?
Naenda. Utanijua mkiwa na yeye.
Mbona unifanyia madharau mbele ya watu?
Lazima mtu akufe. Mbele ya watu kwa familia yangu.
Siendi, wachana mimi wewe.
Ati Church Elder na hizi za bazenza za buru hapa. Ati mama Gilod. Twende. Toka.
Unataka kuniaibisha mbele ya watu?
We.
Unataka kuniaibisha mbele ya watu?
We.
Na siendi.
We.
Siendi.
Hii ni familia yangu, lazima jua huyo ni nani. Twende. Tunaenda. We. Ko sawa?
Acha kunivuruta wewe.
Kai.
Mbona?
Tudie.
Eh, namjua.
Basi nipeleke polepole. Mbona unataka
Pole pole nini? Ya.
We.
Ati Church Elder. Ati ndio Baba Lewis. Ai. Utajua leo.
Hebu achana mimi.
Utajua leo na huyo.
Bisha mbele ya watu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.